Watu wa leo wanapofikiria kuhusu Samson, mara nyingi wanawaza kuhusu mwanaume mwenye nywele ndefu na nguvu za ajabu. Huyu bingwa mzito ambaye alishindwa na mchezaji wa uzito mwepesi anayeitwa Delila. Lakini kuna mengi zaidi ya kujifunza kutoka kwa maisha yake hapa katika kitabu cha Waamuzi. Kwa kweli, kabla ya Samson kuanzishwa, sura nzima imewekwa kwa ajili ya mama na baba yake. Na hapo ndipo tunapoanza leo katika Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 1. Na watu wa Israeli walifanya tena yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Hivyo Bwana aliwapa mikononi mwa Wafilisti kwa miaka 40. Sasa Wafilisti watawanyasa Israeli kwa muda mrefu zaidi kuliko taifa lolote lingine wakati wa siku za Waamuzi. Lakini Mungu yuko nyuma ya ndoto hii mbaya. Hii ni nidhamu ya Mungu kwa watu wa Israeli waliokuwa waasi na walimwacha. Na hata viongozi wa kidini, hata makuhani katika Israeli walikuwa wamekosa adili na wafisadi. Hivyo katika mazingira haya magumu sana tunakutana na couple ya Waisraeli waaminifu hapa. Katika mstari wa 2, kulikuwa na mwanaume fulani wa Zara kutoka kabila la Dan ambaye jina lake lilikuwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa na hakuwa na watoto. Na malaika wa Bwana alimtokea mwanamke na kumwambia, tazama, wewe ni tasa na hujaweza kuzaa watoto, lakini utaweza kubeba na kuzaa mtoto wa kiume. Sawa, katika mistari inayofuata ameagizwa kumlea mtoto wake kama Nazarite. Kulingana na Hesabu sura ya 6, Nazarite alikuwa ametengwa kwa ajili ya huduma ya Mungu na alijulikana kwa mambo fulani kama kutokunywa divai, kutokata nywele zake na kutogusa maiti. Sawa. Anakimbilia kwa mumewe Manoa na habari hii, na yeye anamwomba Bwana hapa katika mstari wa 8 kwa maelezo zaidi kidogo. Hivyo malaika wa Bwana anajitokeza tena na kurudia ujumbe wake. Sasa malaika huyu ni kile wanatheolojia wanachokiita theofani. Hii ni dhihirisho la mwili linaloonekana la aina fulani ya Bwana. Sasa hapa katika mstari wa 18, baada ya kuuliza malaika jina lake ni nini, Bwana anajibu, kwa nini unaniuliza jina langu? Kuona ni ajabu. Niwaambie, huyu ni mshauri wa ajabu. Ajabu inaweza kutafsiriwa kama isiyoeleweka. Huyu ni muumba asieleweka. Kwa kweli, wakati Bwana hapa katika mstari wa 20 anapaa juu katika moshi wa sadaka zao za kuteketezwa, Manoa ana uhakika kwamba yeye na mkewe watafariki baada ya kumwona Bwana. Lakini napenda maneno ya mkewe yanayomfariji hapa katika mstari wa 23. Anamgusa kidogo mkononi na kusema, sawa, kama Bwana alikusudia kutua, asingekubali sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya nafaka mikononi mwetu. Sawa, taarifa zote hizi za utangulizi kuhusu wazazi wa Samson ni ushuhuda wa imani wakati wa kipindi kigumu cha uasi. Mistari ya mwisho ya sura ya 13 inatuonyesha hapa kwamba walimlea Samson kulingana na maagizo ya Mungu. Mstari wa 24 unasema, kijana alikuwa na Bwana akambariki, na Roho wa Bwana akaanza kumchochea. Ni wakati mwafaka kwa Samson kuanza huduma yake ya hadhara. Lakini kisha Majaji sura ya 14 inaanza kwa kushangaza na Samson akitaka kuoa mwanamke wa Kifilisti aliyeabudu sanamu. Na maanisha ni nini kimetokea duniani kati ya mstari wa mwisho wa sura ya 13 na mstari wa kwanza wa sura ya 14? Labda umekuwa ukijiuliza, unajua ni nini kimetokea kwa mtoto wako mwenyewe kati ya umri wa miaka 16 na 17, wakati mtoto huyo wa kiume au wa kike alianza kuendesha au labda walipokwenda chuo. Sawa, katika kesi ya Samson sura ya 14 inatupa vidokezo kuhusu kilichotokea. Na tunapofanya kazi kupitia sura hii, nataka kutoa baadhi ya kanuni muhimu ambazo ni za kudumu ili tuzingatie pia. Hii ndiyo ya kwanza. Samson anaweza kufuata sheria za nje na kukosa kabisa tabia halisi. Unaona, mwonekano wa nje si kila wakati unaonyesha mitazamo ya ndani. Samson alikuwa na alama zote za nje za Nazareti aliyejitenga. Na maanisha yeye ni mtu aliyejitoa kabisa kwa Mungu, lakini moyo wake ulikuwa mbali na Mungu. Pili, mtu anayepuuza usafi wa ndani hatimaye atatawaliwa na uchafu wa nje. Na sura ya 14 inaanza kwa kutupa maneno ya kwanza kabisa ya Samson yaliyorekodiwa. Anazungumza na wazazi wake hapa katika mstari wa 2 na anasema hivi: nimeona mmoja wa binti wa Wafilisti huko Timna. Sasa nipeleke huyu kama mke wangu. Kisha katika mstari wa 3 anasema yuko sawa, yaani ananipatia sura nzuri machoni pangu. Sawa, anaweza kuwa mfuasi wa Mungu wa uongo, lakini hiyo inamaanisha nini? Anaonekana mzuri, yeye ni mzuri. Unaona, Samson anatawaliwa na macho yake. Kwa bahati mbaya, hatimaye atapoteza macho yake. Sawa, mama na baba wameshtuka na ombi hili. Katika mstari wa 3 wanauliza, je, hakuna mwanamke kati ya binti za jamaa zako au kati ya watu wetu wote kwamba lazima uende kuchukua mke kutoka kwa Wafilisti wasio circumcised? Kwa maneno mengine, huwezi kupata msichana anayemfuata Mungu. Sikiliza, mioyo yao imevunjika hapa. Niwape kanuni ya tatu ya kuzingatia, na hii ni kwa nini wazazi wote leo, wazazi wanaotembea na Mungu wanaweza kuwa na watoto wanaomwacha Mungu. Wapenzi, inawezekana kwa wazazi wema kuwa na watoto wasio wema. Kweli hiyo mara nyingi inakosekana katika semina za kawaida za kanisa. Kwa wazazi, kama wazazi, mnafanya kila kitu kinachowezekana kuwafanya watoto wenu wawe na adabu, na mnapaswa kufanya hivyo, na kuwajulisha Injili, na mnapaswa kufanya hivyo. Lakini ni Roho wa Mungu tu wanaweza kufungua macho yao kuona hitaji lao la Yesu Kristo. Hivyo inawezekana kwa wazazi wema kumaliza na watoto wasio wema, na kwa njia inawezekana kwa wazazi wasio wema kumaliza na watoto wema kwa neema ya Mungu. Na hivyo unawalea watoto wako katika nidhamu na mafunzo ya Bwana kama vile Waefeso 6 inatuelekeza tufanye. Lakini kumbuka kwamba ikiwa watakuwa wema, huwezi kujitukuza kwa hilo. Na ikiwa watageuka na kuondoka mbali na Mungu, sawa, usijilaumu. Ni Roho wa Mungu tu anayeweza kuleta maisha ya kiroho. Una kanuni moja zaidi nataka mzingatie. Kushindwa kwa watu wa Mungu hakuwahi kushindwa kusudi la Mungu. Mstari wa 4 unaashiria kwamba ingawa Samson anasiaga na anataka kuwa Mfilisti, Mungu atatumia ndoa hii hapa kuleta hukumu juu ya taifa la Wafilisti. Mstari wa 5 na 6 unaendelea kutuambia kwamba Samson anaua simba anayemshambulia na baadaye anarudi na kugundua kwamba nyuki wamejenga mzinga ndani ya mwili wa simba huyo. Kisha kidogo baadaye, katika sherehe yake ya harusi, Samson anageuza mzinga huu huwa kitendawili. Sikiliza mstari wa 14. Kutoka kwa mlozi kulitokea kitu cha kula, kutoka kwa mwenye nguvu kulitokea kitu tamu. Basi Samson anawaambia wanaume wa Wafilisti katika harusi yake kwamba ikiwa wataweza kutatua kitendawili hiki, atawapa sidiria mpya za mavazi. Lakini ikiwa hawawezi kutatua, wanapaswa kumpelekea kabati lililojaa mavazi mapya ambayo kwa njia ni njia ya busara ya kupata zawadi za harusi ambazo unataka kuzihifadhi. Basi kwa kweli hawawezi kutatua hapa, hivyo wanawashinikiza bibi ya Samson kupata jibu kwa ajili yao. Anakubali. Anaanza kulia hapa katika mstari wa 16. Na mke wa Samson alilia juu yake na kusema, unanichukia tu, unipendi. Umeweka kitendawili kwa watu wangu na hujanijulisha ni nini. Basi baada ya siku 7 za hivi na masanduku 700 ya Kleenex, Samson hatimaye anajisalimisha na kumwambia siri hiyo. Basi haraka anawapa jibu. Na sasa Samson anawajibika kupata mavazi mapya kwa wanaume hawa wote. Basi anafanya nini? Basi anatoka na kuwaua Wafilisti 30 na kuwapa mavazi yao wanaume ili kulipa deni hili. Tunasema hapa katika mstari wa 19 kwamba Roho wa Bwana alikimbilia juu yake.
Sasa katika nyakati za Agano la Kale, unahitaji kuelewa kwamba Roho Mtakatifu aliwapa watu nguvu kwa kazi mbalimbali. Hakuwa naishi ndani yao kwa kudumu kama anavyofanya kwa kila muumini wa Agano Jipya leo. Basi Samson kwa kweli ameanza jukumu lake la kuwakomboa Israeli. Kweli inasikitisha, alikuwa na wazazi wazuri, alikuwa na uwezo mkubwa, lakini tayari yuko katika mchakato wa kuutupa mbali. Basi tutalazimika kufunika hilo katika safari yetu ijayo pamoja. Mpaka wakati huo, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi nyote. Amina.